Ukipata ujue ni wako forever. Sasa nipate alafu nikose baraka.
Mi ningeshikiwa hata 10. Ningeulizwa tu vizuri 10.
Ukaongeleshwa vizuri.
Ningeulizwa tu vizuri nikika polepole 10.
Yes. Guy, what are you doing with 10 babies?
Let me tell you, ukizeeka ndio unajuaga.
What do you need 10 babies for?
When you get old,
Yeah.
utatafuta hawa watoto.
Me, I want to find out today, yeah, whether or not you agree with our good senator, because in this economy, I'm wondering, would you have another baby? Honestly. Hebu tuonge, and let us be honest. Let us be honest. The cost of education is off the roof. Healthcare is off the roof. Hii hata kununua nan. Unanunua nan unasikia uchungu ile ya sijui ya kutoka wapi na ni chakula.
Nani ile anene?
Unajua nan?
Eh?
Do you know it?
Kaa Cerelac. Eh?
Ile unakorogea mtoto. Do you know that? Me, I think you're joking, mwalimu. 10 kids could lead you to poverty.
So don't let economy dictate ati utasimamia wapi. Kama una uwezo,
Yes.
we pata hawa watoto bwana.
Me, I want to talk about that this morning. Give me a call on 0711 046 105. Right now. Right now, gentlemen, let's start with you. Your wife tells you I'm pregnant. Ladies.
Makofi.
Yeah. Ladies, even you.
Akikwambia she's pregnant, kayamba.
Aye. Ladies, even you join in on this one. Eh? Today your husband.
Even single ladies, don't wait sana. Kama huyo nani ya Vieta alikimbia, tafuta mwingine. Ongeza.
Ladies, a guy comes and tells you, I want you to give me another baby. Right now, he says, no, me, I want a baby. By the end of this year, you need to be expecting.
Bas.
In this economy, would you do? Would you agree?
Ongeza.
Yeah, me, I can never. Musanga Baba Newton, a very good morning to you. Young Professor Amo, habari ya asubuhi. I hope you're doing well. Mosewa Asalia Koriema Baringo, you'd love to listen to Sensational by Chris Brown. I'm going to hook it up for you in just a short while, eh? But here's the thing, eh? We're on our morning conversation, and I cannot believe that the whole country is not rallying behind this suggestion by Nandi Senator Samson Cherargei about adopting a two-child policy. We need to agree on that. He made a statement about it, saying that this could help ensure a better, more affordable lifestyle for most households. And according to the senator, he says it's time we think quality over quantity, especially with the cost of living being what it is. I truly agree. I truly, truly agree with the senator, kabisa. So that's why this morning I want us to be honest. In this economy, would you even consider having another child? Eh? Waambiwe sahi, mwalimu, we have one or two. Are you going to agree?
Vizuri sana. I had one billionaire confess his biggest regret ni kukosa kupata watoto wengi.
Yeah, but you see,
You have money. Si upate watoto. You know?
what do you mean you have money so upate watoto? What if you're never there because you're too busy looking for money all the time?
Watoto, you know, kids, watoto watakuwa tu.
Do you know also how kids can deplete your income?
If your parents were to think like that, haungekuwa hapa.
No.
Nyi mko wangapi?
4 boys.
Hey, 4 only.
Yes.
Nasikia?
You see, my father was smart. In fact, me, I'm doing better than him. I'm at 5.
You're doing very well, by the way.
No.
Mike, you're doing very well. Very well. 5 is a very good number.
So, that ndio nimekafunga.
Mukienda kanisa munajaza bench moja. Kama you are not around, munaonekana the familia hawako.
Kwa kila klasi ya Sunday school kuna mtoto.
Yes. Inatakaga hivyo.
No, me, I totally agree with Senator Cherargei.
You know, children grow. Children grow. Na wanaenda.
That is true.
Unaachiwa hiyo nyumba peke yako.
I don't refuse.
Eh?
That is true, mwalimu.
Yeah, 18.
My issue is, in this economy, is it even practical?
Wachana na mambo ya economy. Hata siku za kitambo economy ilikuwa ngumu.
No. Uko na shule, uko na rent, uko na chakula, sijui healthcare. Is it even practical to have a big family anymore? Why not have 2 kids?
Na tukafungia hapo.
If you're a single lady, usingoje kama ule jamaa gaidi alienda, tafuta mwingine uongeze kamoja tukisonga mbele.
Kwanza ladies, I want to hear from you. Give me a call. 0711046105. Ladies, right now, if your man told you to give Jaden a brother or a sister, would you agree?
Kanako kamoja.
Eh? Huyo kijana Prince.
Tafuta moja akona jeans nzuri ongeza.
Ngai, hakuna kitu kama hiyo. Eh? 0711046105. Talk to me.
Mike, good morning.
Hi. Good morning.
Hebu salimia King'ang'i hapo, mwambie nampatia Kayamba juu ya hiyo story.
Aha, amesalimika.
Given a chance.
Hey.
Mimi ninazaa hata 10. Wachana na mambo ya wazungu ya Western culture kutuambia ati two ni one.
Wewe.
Watoto wanatoka kwa Mungu na baraka zinatoka kwa Mungu. Hata hiyo kazi uko nayo ni Mungu amekubless nayo.
Eh.
Zaa watoto ni Mike.
Ai, hapana, wangu tano ametosha.
Hakuna, zaa watoto. You are an African man, man.
How many kids do you have?
Ile mambo ya Western culture wachana nayo.
Okay. Sawa sawa.
Zaa watoto, zaa watoto Mike, zaa.
Ai, uko na wangapi?
Imagine niko na tatu tu.
Eh.
If I was given a chance I'll have 10 or 15. Mpaka mayai ziishe.
Kabisa.
Ai.
Yes. Asante sana. Have a good day.
Thank you too. Hello, good morning.
Morning Mike.
Hi, how are you?
I'm fine. Kevovo Mtebra kama kawa.
Ongea na mimi Kevo.
Unajua hata saa hii ukiuliza baba, ukiuliza tu baba huyu Amolo Odinga atakwambia mimi hata kama haita ataweza niongeza mbili, mimi nitakubali.
Eh.
So
Utakubali.
atakubali. Mimi niko na sita, nahitaji hata niongeze tuwili hivi. Bibi hata akiniambia saa hii amepata kingine hivi, mimi nafurahia kabisa.
Eh.
Nataka tufike nane hivi hivi, nane.
Guy. Nane.
Tucheze kwa nane. Kama mama alikuwa na nane, poverty kama nyinyi ni poverty, ni poverty tu.
Guy. Hey.
Kama nyinyi ni maskini, ni maskini tu. So watoto hawatafanya ukuwe maskini. Wewe piga makabeji huko, chemusha kiperi huko, wekea watoto hapo kitaka wakule, wakule, songa mbele na maisha. Nane nane. Mimi nikipata tu tuwili saa hii tufike nane. Vijana ni wanne, tusichana ni tuwili. Nataka niongeze tusichana tuwili tu. Mungu asikie tu maombi yangu, tuwili tu tufike nane.
We. Haya. Sawa sawa.
Mambo ile hawa ya wawili hiyo ni yake tu, lakini sisi maskini tunatakanga nane tisa. Ndo haitembea Kibera kweli, tembea hapa Kibera ni kutembeza toto. Tunachomoka kwa hii manyumba ya mabati hii kama tunarukaruka, tunatembea tunatoka kwa tumbo kama kanatembea.
Okay. Haya, sawa sawa, asante. Hey. 8.
8.
This one here is gunning for 10. Mimi, I cannot. Let me tell you. Sai, someone says I'm pregnant. Naruka maili sita. Never ever.
Unaruka maili 6.
Ah, we, mi kwanza unasema aviator, I'll be a rocket pilot. Wacha ya ndege. We, haiwezi. Keep calling. 0711046105 is my number. In this economy, if your better half said they wanted a baby, eh? In this economy, would you agree? And then what a conversation we are having this morning. I'll stay right here for Thames coming up in just a bit with Burning. But it's a simple question that I'm asking this morning. In this economy, would you have another child? Honestly. And I can tell you for a fact, me, I totally agree with what Nandi Senator Samson Cherargei has proposed. And he's calling for the government to adopt a two-child policies for Kenyan families, saying it could help ensure a better, more affordable lifestyle for most households. I agree. Mnakaa mnazaana zaana hapa ni mbegu kila mwezi tu ni baby shower, baby shower, baby shower. Until when? Every year.
Mi nataka ufanye research.
Eh.
Every time unapata katoto, milango funguka.
Milango gani?
I'm telling you.
Mi yangu mbona sionangi kama inafunguka?
Tafuta kengine. I'm telling you.
No, seriously.
Every time. Na usiogope. Every time.
Mwalimu, do you know it is not practical to have a big family in this economy?
Those 9 months, I'm telling you, milango itafunguka.
What are you talking about?
You try, utaona.
No, I'm not going to try.
Hiyo ni kitu nimefanya research.
Kwani unafikiri hiyo ni kama kuonja soda?
I'm telling you.
Ati try it and see how it tastes. No. Me?
That's a very big secret nimekwambia.
Ai, hapana. Ne, hapana. Mimi sahii mtu ananiambia yako na boli yangu, mi nakataa.
Unakataa ukienda wapi?
Ai, it wasn't me. Shaggy. Unacheza na
Vile unahepa baraka.
Ai, sikuhepa baraka.
You do your research every time. Eh? Usipanic.
Ah, ati usipanic.
Usipanic. Usipanic.
In this economy, would you have more children? Is what I'm talking about this morning. Ebu talk to me.
So that senator, I think if someone is in the government, they should be focusing on lowering the cost of living, not policing people's homes. But I do agree to some extent. Except how will we do it? Is it 2 kids per woman or 2 kids per man?
No, it's oh, two kids.
Because getting married,
That's a very good question. Is it two kids per woman or two kids per man?
yeah, people are not getting married, people are having kids with the mamas, with the daddies. Yeah, who are you going to police?
Okay. I hear you.
Yeah.
Thank you.
Have a good day.
You too.
Hello, mambo.
Salama sana.
Hii mambo mnaleta ni ya nini sasa?
Kwa nini?
Why do you limit God? Kwani wewe
Eh.
una breathe hewa ya nani? Na why are you limiting God?
I'm not limiting God. I am
Hakuna mambo ya school fees.
najikuna kule mkono inafika.
Let me ask you, how many siblings do you have?
Do I have?
How many children did your parents?
I have 5.
Mbona unataka kuwa na mmoja?
Mimi niko na watano, lakini sasa nikiambiwa ati tuongeze wa sita nitakataa.
Mimi niko na njao ndogo saa hii tunaongea.
Ati uko na nini?
Kuna njao moja inanyonya saa hii, njao moja.
Bas.
Na utaongeza.
I'm over 50. I'm over 50.
You are over 50 and you have a child ananyonyesha.
Yes, hata hana meno, hawezi kula miwa.
And you are going to add more.
Very good.
Ngojea tu hapo wewe umanjaro wewe.
Eh? Okay.
Sasa amio jamaa amekaa hapo, mko na Kimani.
Wewe ni bingwa wewe.
Mwambie aongeze, mwambie tuongeze ndio tupate kura.
Yeah.
Ati tupate kura. Ui, haya, sawa sawa.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Okay, tuko pamoja.
Asante.
Kuna jamaa alikuwa akisema watu wakifika 50 waache, especially men, don't start.
Yes. What are you starting at 50? Do you know that means when you're going for your child's graduation campus, utakuwa 70.
Yes. Kiao akiwa 20.
Yeah. Ukienda graduation uko 71, 72.
Yes.
Tembea hapo na unameza tembe za pressure.
I'll be 73 precisely. Ya nani?
Hey, you have to keep calling. Ebu let me know in this economy, Your better half tells you they want a baby. Would you add? Song that's gotten everyone worked up right here on X, saying that, hey, umesikia hiyo ngoma, umesikia hiyo ngoma, that's how we should do it. Where? Listen, these kids are not cheap. Hey, ati oh, umeona sahani yake.
Anakuja na sahani yake.
Nyinyi chezeni bwana. We? Honestly, in this economy, in this Kenyan economy, would you have another child? Mwalimu here is gunning for 10. Hopefully, I pray your dreams come true.
Ikawezekana na nisapotiwe na serikali.
Itawezekana. Yeah. You see, that's what you do. You have 10 babies, alafu mnasema tunaomba serikali tusaidie, manake hatuwezi kuchunga hawa watoto wote peke yetu. Unaanza kuweka mapay bill hapo hivyo. Guys, jikune, Waswahili wanasema jikune mahali mkono unafika.
Jikune upatapo.
Bas. Ukiona huwezi, you just want to have babies and you're popping out babies left, right and center. Before you know it, you have 13 kids, and then what? At least during the times of our grandparents, utakuta babu yako alikuwa na 10 acres, 20 acres, anagawia gawia kila mtu mali yake.
I know a family walikuwa wanaishi Maringo. Unajua hizo nyumba za Marish.
I know Marish. Eh.
Now they were more than 10. And they all grew, yes, and they all grew up to be very, very successful.
In that house.
All of them.
In that house.
Yes.
Zamarish.
Yes.
How are they sleeping?
Wachana na mambo yao, are they sleeping?
Yeah. Yeah?
You are complicating. Unajenga nyumba kubwa.
How? No, wanatoshea.
Watoto wawili.
Hai. Wengine wanalala jikoni.
Walale mahali watalala.
Yeah.
Bora muamuke.
Ui, aki ya nani. In this economy is what I want to find out today. Would you have another child? Is what I want to know. Talk to me.
Yes, good morning.
Yes, how are you, sir?
Yes, I'm doing fine.
Talk to me, my brother.
Yes, huyo anaitwa Rasta kutoka Katanga.
Karibu sana.
Sasa hii maneno mimi nahurumia hawa wanadada.
Yeah. Kwa nini?
You see, I watched the Citizen News yesterday night
Yeah. Yeah.
na nikaona hii maneno ati kuna certain woman who was crying. Alipata mtoto mmoja from there.
Oh, yes.
Hello.
I remember the one who sadly passed away in the boat accident.
Yes.
Yes.
Now I'm wondering, wakipata mtoto mmoja ama wawili, what if that scenario happens?
Yeah. Yeah. Hayo ni mambo ya Mungu.
Wacha watu wapate watoto wengi, hata kama ni 100,
Guy.
tujaze mashule.
Kabisa.
Ukienda kule mashinani, wewe, when was the last time ulienda mashinani?
Mimi, ai, ilikuwa December last year.
Nursery schools are being closed, my brother.
Eh.
Shule zimefungwa.
Kwa hivyo tujaze mashule.
Wacha watu wajaze mashule.
Okay.
Asante.
Thank you very much, my brother.
Thank you.
Hello, good morning.
Good morning, Maina and King'ang'i.
Good morning.
Karibu sana.
Brian Nganga from Gatundu here.
Yes, Brian, karibu.
About the issue ni just mentality. Ask me why.
Why?
Kama shosho yangu bana alipata watoto 13.
13.
13.
Ehe.
Eh? Hawako uhai. Sasa if we talk about the economy and everything, kama sema wapikie madharu hapo na ugali, wakisikia watakula wakae. Eh?
Eh.
Yeah, that's why unapata hii generation unalemewa na majukumu, unaambia bibi, "Shh, shh, shh, deshaja deshaja."
Yeah.
It's all about mentality bana, eh? Mtoto ni baraka, you see.
So you will have as many babies as you can.
Ai, baraka ikikuja wacha ikuje, eh?
Okay. Haya, sawa sawa. Thank you. Me, I don't understand this. So you have 10 babies. How do you even go to school? Munapakiana aje kwa gari? When you are going to Sunday, to Sunday day out, mkienda Sunday is a baby's day out. Unabebana aje?
Munakujiwa nini na City Hopper?
Yeah. Mukienda Gishagi, how do you travel? You are 10 kids.
Yes.
Eh. Plus the parents, uongeze hapo. That is 12 people in that family. How are you going to Gishagi?
Munakujiwa na hizi coach kwa nyumba.
Yeah.
Munaenda Vihiga.
Yeah. Muna easy coach mzima.
Kwenyu ni stage.
Eh. Mukishuka stage ni nduthi 10 ndio ingie ndani interior.
Imagine.
Guy. Good times and great hits. A very good morning to you, Mr. Sabul Arab Sabul. Oh, karibu sana. I hope you're doing well. Oh, Joanshi Kigwa, karibu sana. Also, Sabul, I already said hi to you. Sal Odida, that's what I'm trying to say. Oh, karibu sana. And of course, keep it Classic 105. More hits are still on the way. And also, don't forget that you can make smart money moves with MasterCard today. Whether you're grabbing lunch from your favorite Restaurant, you're catching a cab, you're rewarding your hard work with a little online shopping, or just unwinding after work with friends, MasterCard gives you an all-access pass to the best life has to offer. So you just tap, dip, or scan, and here's the best part: you get to enjoy safety, speed, and convenience every single time you pay. It is the only time spending your money feels so, so sweet. So if you don't have a MasterCard yet, visit your nearest bank. I want you to choose MasterCard and start something priceless. And also stay on Classic 105, because in a few, your chance to enter my draw that could see you walk away with 25,000 bob is coming up. But before we get there, here's the thing. And hey, I'm sitting here and I'm wondering what would inspire you to want more children at this point in this economy. Yeah, and it's something that we're talking about on our morning conversation. Nandi Senator Samson Cherargei is calling on the government to adopt a two-child policy for Kenyan families, saying it could help ensure a better, more affordable lifestyle for most households. And I agree. I totally, totally agree. According to the senator, he says it's time that we think quality over quantity, especially with this cost of living being what it is. And that's why I'm asking this morning, in this economy, would you even consider having another child? Surely. Between the school fees, the rent, the food, the healthcare, are even big families still practical? Or is this two-child idea quite a smarter reality check? And I believe it is. What say you? Why don't you have the final word? 0711 046 105 is my number.
Hello.
Yes, how are you?
Fine, fine, fine. Now, my name is Patrick.
Yeah. Yes, Patrick.
I want to add to the discussion.
Yes.
You see, there is this time, was it in 1974 when Kibaki was the Minister of Finance, when he said that just like government plans, so should people.
Yes. Uh-huh.
Now, if the number of kids you get should be directly proportional to your income or to your budgeting.
Very true. Yeah.
You cannot just be popping kids left, right, and center, then start crying that there are no resources.
Yes. Yes. I love.
So I can just change the senator's discussion whereby let people get kids to the number of, to how they plan themselves financially.
Yes.
That's my thought for today.
I agree. In fact, I'm lucky. I'm happy Mwalimu has had that. Unajipanga watoto with the amount of money you can afford.
Yes, so avoid, so just and the same time he said that the same way government plans to avoid stretching itself, so should you do the same.
Yes.
Nipange kama serikali, eh?
Ujipange vile pesa yako inakupanga, not the other way round.
Mimi napanga na Mungu. Vile ananipatia ndio tuna deal nazo. Na deal na hizo baraka.
Sawa sawa.
Una deal nayo kama Mungu vile anakupea.
Mungu vile ananipatia ndio na deal na hizo baraka. Sipangi na serikali.
I'm Dickson from Embu.
Karibu sana Dickson.
Nachangia hii mjadala hii.
Endelea.
Sasa kupata watoto unajua bado ni investment.
Ati ni investment.
Kabisa.
Bado ni investment. Juu sisi kitambo tungetupwa na wazazi. Kama mimi baba yangu alikuwa na watoto 7. Hivi babangu angenitupa saa hizi ningekuwa wapi? Saa hizi mimi namsaidia.
Lakini si pia sasa ukiwa na watoto wachache utakuwa na pesa ya kujipanga.
Itakuwa hivi. Shida ya sisi wanaume wale wengi vile tunafanya.
Yes.
Tunaoa mabibi wa kukaa nyumbani. Ile iko ni uoe bibi, bado bibi ni investment. Unaoa bibi unatafutia kazi, unaweka kazi. Kwa hivyo kama wewe uko kazi, bibi mnasaidiana kulea watoto.
Hai.
You can't imagine right now King'ang'i, mimi niko na bibi wawili.
Makofi.
Ati bibi wawili.
And I'm just 33 years old.
You are 33 years.
Yes.
And you have two wives.
And they have never hata kupigana hata siku moja.
Wanajuana?
Kabisa.
Na uko na watoto wangapi?
Watoto saa hizi mmoja ako na wawili, huyu mwingine ako na watatu.
So unataka kubalance hiyo.
And still I'm ready. I want to nataka kubalance, wapige kila mtu wanne wanne hivi.
Waine waine.
Ay, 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 ay. You are crazy. Are you What?
Yeah. You know, let me tell you, Kingangi, in our time, we had big challenges because there was no even jobs.
Yes. Yes.
Nowadays, kazi iko, ni vile vijana wale wengi hawataki kufanya kazi. Kitambo ungetokea mtaani kuuza mayai, hakuna mtu, kila mtu angekuwa anakuchekelea unauza mayai. Nowadays, even the time you can meet in the number which you are going to meet in Nairobi, loitering there doing their work, they are just teenagers.
Ay, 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 ay. So you want to have 8 babies, waine waine.
Haki ya Mungu, wanne wanne.
Perfect. Hiyo ni sawa.
Guy.
Na wako sawa na wanakula vizuri. Na mimi kazi yangu hata si ati niko kazi ile kubwa sana. I'm just a truck driver. Right now, even like now I'm in Kwale.
Ah, uko Kwale ongeza
Tayari niko Kwale saa hizi sasa. Tayari nitakosa kuongeza kwa nini?
Matuga hapo. Kijanani.
Haya, sawa sawa ndugu yangu.
Wewe ni bingwa.
He's 33.
Naambiwa nikuambie hapa, kuna wanaume wanasema wako na watoto wawili kwa nyumba. Kwa nyumba.
Wale wanajulikana kanisani.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Pale nje watu wakisemekana warudishiwe.
You guys are joking. 33, 2 wives.
That one is doing very well.
With 5 babies. Very good morning to you, Mr. Caleb Chauro. Karibu sana. I hope you're doing well. Tarus Arab Serone, a very good morning to you. Pia, stay right here. I've got a super, super jam coming through courtesy of Davido in just a little while as we let you know all you need to know. And if you need to know more, you can also contact them. But anyway, it's all about you with MasterCard paying in a way that's always smart, it's safe, and it's easy. So what you can do is tap on your card, or tap your card rather, on a contactless terminal for quick everyday purchases, things like food, fuel, or shopping. For bigger buys, simply dip your card and let MasterCard Secure Chip protect your transaction. And when you're on the go, just scan the MasterCard QR code or even pay using Apple Pay and Google Pay or your bank app. No card is needed, only your phone. However you choose to pay, whether you're tapping, you're dipping, or you're scanning, MasterCard keeps it fast, seamless, and secure. So start making smart money moves today. Start something priceless with MasterCard. And this morning, I want to give you a chance to enter my draw that could see you walk away with 25,000 bob this Friday. And all you have to do is give me a call and share with me what your plans are today or throughout the week and how is MasterCard going to make it happen. Give me a call. My number's 0711 046 105. Be a winner with MasterCard.